Kule Spain kuna mji unaitwa Qurtuba au Cordoba. Nani aliijenga? Ikawa wazungu watoka Ufaransa, watoka Uingereza, watoka Uholanzi, watoka sehemu mbalimbali wenda soma Cordoba kwa Waislamu. Lakini kwa kuwa sisi wenyewe hatutaki kujua historia yetu, basi wakizungumza wale wakachanganya na Kiingereza kidogo, ona wataalamu kweli kweli, wataalamu kweli kweli. Wajua bwana, hawa upande wa huku mpaka uwe na PhD. PhD mavi ya kuku. Ikiwa mtu mwenye PhD aweza kuzungumza maneno ya kipuzi kama haya, faida yake nini? Sasa huku katika Uislamu wewe ukisoma ukifika kiwango fulani katika ilmu, wallahi mtu mwenye PhD utamwacha mbali sana, ana safari ndefu mno. Mimi nawaambia, si mtu aitwa profesa aingie kwenye anga zako, atakuweza wapi? Watu wasoma tu vitu vya ovyo ovyo tu vya kufikirika, sindano hawajui kutengeneza. Kila siku wasoma, mbona hujagundua wewe? Gundueni, ndio taaluma tunataka sisi, gundueni, mtengeneze maviwanda, mashine ya kutengenezea viwanda na nini, gundueni, tunahitaji. Sasa kusoma gani huko bwana, kila siku wamaliza pesa za watu tu. Babako kakulipia karo, umemaliza serikali ya kulipa, we huna chochote unachokugundua. Kwenye Uislamu tofauti, mtu akisoma akawa huyu ni shekhe wa kweli, maarifa yake usimfananishe bwana na mtu aliyesio na PhD na nini, si wadharau, lakini kiukweli hasa anakuwa na maarifa makubwa sana na elimu nyingi sana. Wewe ukitajiwa zile fani za Uislamu ili uwe shekhe, utakimbia shekhe. Watu wacheni kuitana mashekhe tu barabarani kwa sababu mtu kavaa barakashia na kanzu, shekhe shekhe. Uislamu ulivyo, ili mtu awe shekhe, zile fununi ambazo atakiwa azisome ili sasa huyu ni shekhe. Nyinyi mnafanya masiara nyinyi. Kwa lazima awe na maarifa makubwa, na ndio anaweza kulizungumza neno ukaona hapa huyu kajuaje huyu, hapa mahala pake ndipo hasa kwa ile taaluma. Acheni kudharau elimu ya dini nyinyi, acheni kudharau kabisa kwamba sasa unajua ukisoma dini unakuwa una jicho moja mpaka uongeze la pili. Lipi hilo? Mbona nyinyi mzungumza tu kuhusu mambo ya dini, hamna macho kabisa? Dunia hamjui, dini hamjui. Lakini unajua kwa sababu tu kuna kutia Kiingereza pale, ndio watu fulani wanasema, wajua nyinyi wa Tanzania hamjui Kiingereza. Wewe Kiingereza kilikusaidia nini? Yaani wajifakhiri na lugha ya mkoloni. Yaani mpaka leo, yani wewe ukikaa wajua bwana, unajua Kiingereza? Wajua Kiingereza cha kusaidia nini? Maisha yako duni. Ulimwengu ushahama hapo. Acha kujipalilia na kujifakharisha na lugha za kikoloni. Achana na mambo hayo, ni ujinga, ulimbukeni. Hatusemi kwamba mtu kujua lugha nyingine ni jambo lisilofaa. Jua, jifunze kwa malengo fulani, lakini ni utumwa wa kuishabikia lugha ya mwenzako ambayo haikusaidii chochote. Wataalamu zamani walikuwa nchi na nchi, kama wakataka kuingia mikataba, kwa mkalimani pale, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwani wewe wafikiri hapo zamani ilikuwa Mchina akataka kuingia mikataba na Mrasha, wazungumza lugha gani? Kiingereza. Kila mmoja azungumza lugha yake. Mfaransa na Mwingereza watazungumza Kiingereza, Mfaransa azungumza lugha yake, Mwingereza azungumza lugha yake. Wewe tu. Sasa suala la kuwa shekhe au padri kazungumza akatia Kiingereza pale kwamba naona mtaalamu, hakuna chochote hicho, ni ujinga tu. Nataka kusema kwamba Waislamu, taaluma kwetu ipo katika dini yetu.
Na hii taaluma yetu inaweza kutuongoza katika njia ya sawasawa kwenye kuijua dini yetu na dunia yetu. Tusijidharau. Kama unataka kujua kuziba pancha, kasomee kuziba pancha. Kama unataka kujua sijui kufuga kuku, kasomee ufugaji kuku. Lakini lazima uijue dini yako itakuongoza vipi katika maisha yako kila siku. Na wala usije ukaona kwenye Uislamu hilo halipo, lipo. Ni watu tu wamezembea katika kuifuata elimu ya dini yao.